Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tunakuletea tumekutana kwenye pazuri ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na shabiki wa Hamisa kutokea Kenya. Amekuja ameposti ile video ambayo ilimuonyesha Hamisa kipindi hicho akiwa na DIAMOND kwenye gari wakiwa wanaenda kwenda kumtesti DNA ya mtoto wake ambayo ni DYLAN, baada ya kuwa maneno mengi yameibuka, ndugu zake na DIAMOND akisema kwamba yule mtoto sio wa kwako. Kwa hiyo mambo mengi mtandaoni, DIAMOND akabidi amchukue Hamisa pamoja na DYLAN. Ilikuwa mwaka 2020 na wakawa wameamua kuondoka pamoja. DIAMOND akamchukua Hamisa na DYLAN kwa dokta wake ambaye DIAMOND alikuwa anamjua kwamba hapa ni dokta wangu, akawa amempeleka baada ya mamake na DIAMOND, namzungumzia Mama Dangote, kuwa amemforce, amelazimisha, amesema kwamba huyu mtoto si wa kwako, si wa kwako. Ikabidi waende wakapime DNA test kwa mara ya pili, kwa sababu naambiwa mtoto wa Hamisa Mobetto amepimwa DNA mara mbili. Mara ya kwanza walienda kupima, wakagundua mtoto ni wa DIAMOND kabisa 100%, ikathibitishwa hivyo ni mtoto wake. Lakini DIAMOND maneno tena yakaanza yakaibuka tena mtandaoni, yakaibuka tena, yakaibuka tena, wakisema kwamba mtoto sio wa kwako, sio wa kwako. Ikabidi tena kwa mara ya pili sasa ndio hiyo video ambayo ilichukuliwa mwaka 2020, ambayo ilionekana DIAMOND pamoja na Nillan vile vile, sorry, DYLAN pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa ndani ya gari wakielekea kwa dokta kwenda kupima DNA kwa mara ya pili, lakini matokeo tena yakawa confirmed kwamba ni mtoto wako 100%. Baba akatulia. Lakini unaambiwa kwamba kwa sababu Hamisa alikuwa anawaumiza, Mama Dangote alikuwa hapendi kabisa Hamisa kuwa ni part ya familia, ikabidi aombe tena akapimwe DNA test kwa mara ya tatu. Licha kuwa alikuwa hawateki care financially wala walikuwa hawamhudumii mtoto vizuri, lakini pia Hamisa akakubali kwenda kupima tena DNA kwa mara ya tatu, kwenda kumpima tena mtoto DNA kwa mara ya tatu. Manake Mama Dangote aliendelea kuforce akitaka mtoto wake DIAMOND amchukue tena DNA mtoto wa Hamisa Mobetto, manake alikuwa hajaridhika kama kweli yule mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo manake huyu shabiki anasema kwamba Hamisa alikuwa anakubali kwa sababu alikuwa na uhakika 100% yule mtoto ni wa DIAMOND Platnumz. Anasema kwamba DIAMOND, anasema nakuelewa kabisa DIAMOND, wewe pamoja na familia yako hawajasoma. DIAMOND na familia yake nzima hawajasoma. Inatakiwa watafute mtu mmoja ambaye amesoma kidogo ajaribu kuelezea, aelezee nini maana ya matokeo ya DNA mara mbili kuwa na majibu ambayo ni sawa. Anasema kwamba jamani, wajifunze basi hata kidogo. Mmeenda kumtesti mara ya kwanza mkaambiwa mtoto wa kwenu, mara pili mtoto ni wa kwenu, lakini bado mpaka mnataka mkampime mara tatu tena kuconfirm tu kwamba yule mtoto si wa, mnataka tu mpate tu majibu kwamba yule mtoto si wa kwenu. Anasema kwamba kwa hapo na nirejesha mimi, wewe kipindi ambacho mtoto mdogo, ndio maana mama yako mzazi alishindwa kwenda kupima DNA test na Mzee Abduli kujua kama wewe ni mtoto wa Mzee Abduli au si mtoto wa Mzee Abduli. Hadi leo hii haujawahi kufanya hiyo DNA test, lakini kwa DYLAN mmefanya mpaka mara mbili kote na mkalazimisha mara ya tatu mkafanya DNA test kujua kama yule mtoto ni wa kujua kama mtoto ni wa DIAMOND au si wa DIAMOND. Mpaka leo hii wewe na mamako hamjui your real father ni nani, ni Mzee Nyange au ni Mzee Abduli. Lakini nyie sasa kwa kumpelekesha Hamisa Mobetto mko vizuri. So kwamba finally DIAMOND because your DYLAN sperm donor, sisi haimaanishi kwamba eti wewe ndo baba. Kama umeamua kumkataa haina shida. DYLAN anastahili kupata babake wa ukweli na sio kila siku kumpeleka kumchoma masindano ya kutaka kujua kama ni mtoto wenu kweli. Kwa hiyo manake huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto akilalamika kwamba ndio maana DIAMOND bana, we mwenyewe haujui baba yako mzazi ni yupi, kwa sababu pia wewe haujui kufanya DNA test, lakini hapa mtoto wako ambaye kabisa wewe unajua ulishiriki na Hamisa Mobetto tena pasipo kutumia kinga, unakataa si mtoto wako, unaleta mawenge mawenge mengi. Timzali wakawa wameiona hiyo, wakawa wakaposti Na kuja kusema kwamba huyu hakusema chochote by the way kwenye wall yake, akawaachia wataalamu wa mambo waweze kutoa maoni yao kwenye comment section. Nadhani pia wamejitokeza wengi kweli kweli. Wasema really for real, wanasema kwamba da, wanasema kwamba if that is the case, kama hiyo ni issue, why did they continue flood his post with negative comments while commenting rubbish to every hustler? Wakubali tu kwamba wamepatikana na ni kwamba Hamisa ile familia haimtaki na wala hawezi kuingia tena, hata kama mkisema vipi, hata kama mkitukana vipi. Karma is the best teacher in this world. Kwamba karma ndio kitu pekee ambacho ni mwalimu bora kwenye hii dunia, kwa sababu wasema kwamba what goes around comes around. Kwa hiyo maana yake Hamisa Mobetto alikutana nacho cha mbavu. Kwa kipindi hicho alikuwa anachekelea, anamcheka Zari let's say, lakini this time yamemkuta yeye na ameshaamua kukaa kimya, hataki tena kuongea tena. So kwamba she told three which one was the first and which was the second confused creature. Sasa kwamba hakuna DNA ambayo ilifanywa mara mbili ya Hamisa Mobetto. Yule mtoto alifanyiwa DNA mara moja tu na ikagundulika si mtoto wa Diamond. Ukwendo huo na sisi tunajua hivyo. Naomba ibaki hivyo tu na sitaki kubadilisha ukweli. Hiyo ndo point kubwa nataka muelewe. Kwamba huyu hapa Timu Hamisa anasema wamefanya DNA test mara tatu, mara mbili, lakini bado familia iko inalazimisha ikafanya DNA test mara ya tatu. So kwamba I would respect to do the same thing Hamisa did. I will not allow my child to be continuously neglected and ignored by this. Anasema kwamba anampenda sana mtoto lakini Hamisa ndo anasababisha mtoto aweze kuishi mazingira magumu. Angetulia akatulia na mwanaume mmoja, haya yote asingetokea. Kutaka tu sifa na kumkomesha Zari the Boss Lady eti uonekane wewe unapendwa na Diamond na ile familia. Sasa unayopitia wewe ni mazito kuliko hata anayopitia Zari the Boss Lady kwa sasa. Zari anaenjoy maisha, wala hana shida kabisa, wala hana shida wala stress yoyote juu ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji. Weka mtaka hapo chini, weka hapo comment yako hapo chini, sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe taarifa zote ambazo kila siku tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me kwa taarifa mobu zaidi. Ciao.